Karibu kwenye Lecture of the Week, ambapo wiki hii kutakuwa na lecture ya kujifunza namna ya kuandaa CV, namna ya kushiriki kwenye interview, namna ya kuandaa proposal, ripoti ambazo zitakuletea mafanikio. Jinsi ya kujiunga ni kuhakikisha unajisajili kwa 0738345133. Ada ni shilingi 5,000 kwa mtu mmoja, lakini ikiwa una kampuni ama taasisi yako kama kundi zima, basi ni kwa shilingi 20,000. Lecturer wetu anaitwa GPM, pale Instagram anatumia GPM_TZ. Biashara yoyote ile mtu akihitaji kuifanya lazima aiangalie inalipa kiasi gani, ina faida kiasi gani, na kunakuwa na matarajio makubwa baadaye, either kwa mtaji na mali alizowekeza na kadhalika. Na ikiwa hiyo biashara haileti faida, basi hiyo haifai kuwa biashara, na mwishowe lazima utaachana nayo kwa kuwa haikupi faida. Biashara bila faida, hiyo sio biashara, labda ziwe ni changamoto tu za kawaida kwenye biashara. Kila mtu hutamani kuwa katika mahusiano tena yenye kudumu na kufikia mbali zaidi hadi katika level ya ndoa. Lakini sio kila mtu anaweza kuhakikisha hilo, hasa pale inapofikia hatua ya kuona na kuamua mtu wa kuwa naye katika mahusiano. Kosa kubwa ni pale ambapo mtu anaweka vigezo vingi vya kutosha kwa ajili ya aina ya mtu anayemhitaji kuwa naye. Sio vibaya, lakini lini ushawahi kujiuliza hivyo vigezo vikiisha ama vikipungua mahusiano yako yatakuwaje? Lini ushawahi kujiuliza huyo mwanamke au huyo mwanaume uliompenda kwa sababu ya uweupe wake, siku rangi yake ikibadilika kidogo, hali itakuwaje? Lini ushawahi kujiuliza huyo mwanamke na mwanaume unayemhitaji awe na pesa nyingi ndio awe na wewe, hizo pesa zikipungua au zikiisha itakuwaje? Ukweli ni kwamba mengi huwa yanakufa kwa sababu ya vigezo ambavyo vimewekwa kupungua ama kutoweka kabisa. Expectation pamoja na mengine mengi, huwa tunatarajia mengi sana kutoka kwa watu tulionao kutokana na upendo ambao sisi tunawapa. Hiyo ni biashara pia. Ikitokea ni tofauti na vile ambavyo tunatarajia, basi mahusiano huishia hapo. Jifunze kutimiza wajibu wako kama mwanaume ama mwanamke. Amua kupenda, usipende kwa vigezo. Ukipenda kwa vigezo, hiyo ni kama biashara zingine. Omba Mungu hiyo biashara yako isiyumbe, japo kwenye biashara kuna kupanda na kushuka. True love is a decision and not about the feelings. True love is a decision, is not about the factors. Decide to love. Thank you for watching. Thank you for listening. Hii ni lecture of the day na lecture wa taifa na lecture wa maisha pia. Anaitwa Given Psychological Motivator. Instagram natumia GPM_TZ, lakini YouTube natumia GPM. Don't stop learning in life because life never stop teaching you. Lakini pia ningependa nikualike kwenye huduma zifuatazo kama sehemu ya kuhakikisha tunaendelea kujifunza kila siku ya Mungu kuhusiana na mambo ya mahusiano, yaani relationship matters and seminars. Lakini pia kwenye career guidance and counseling, seminars and training, private session, wedding and corporate event MC, WhatsApp group, matangazo pamoja na media interviews. Kwa booking tukutane kwenye 0738345133. Thank you for your time. See you tomorrow kwenye lecture of the day.